Ya Jumamosi, mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Na kwa kwanza tuangalie mfumo upepo ambapo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani yote. Ilhali hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Kwa maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanafika mita 2 katika maeneo ya ukanda wote wa pwani. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa katika baadhi ya maeneo, hususan yale ya nyanda ya juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 9 katika maeneo ya mkoa wa Rukwa, Mbeya pamoja na Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa siku ya kesho kutwa tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Dodoma tunatarajia hali ya ukavu kwa muda wa siku 4 zijazo. Kwa mkoa wa Mwanza pia tunatarajia hali ya ukavu, lakini pia kiwango cha chini nyuzi joto 17. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa kati ya nyuzi joto 16 na 17. Kwa mkoa wa Mbeya kiwango cha chini kinatarajiwa kwa nyuzi joto 7 hadi 8. Kwa mkoa wa Morogoro kiwango cha chini kinatarajiwa kwa nyuzi joto 16 na hali ya ukavu inatarajiwa pia. Na kwa kumalizia, kwa mkoa wa Arusha tunatarajiwa kiwango cha chini cha joto kwa nyuzi joto 14. Ni hayo tu kutoka mamlaka ya hewa, tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikutakie mapumziko mema.